Uhali gani mtazamaji unayetufuatilia katika channel ya Pastor Kazoba TV? Karibu tena katika siku ya leo katika kipindi chetu kinachoitwa Afya ni Uzima. Karibu sana tuweze kujifunza ili tuendelee kubarikiwa zaidi. Tuombe kabla hatujaanza somo. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu mwema kwa upendo wako na rehema zako. Asante tena kwa ulinzi wako, umekuwa pamoja nasi hadi masaa ya jina lako litukuzwe. Tunakuja kwako tena siku ya leo, tunahitaji ukawe mwalimu wetu na ukaweze kutufundisha yale ambayo umekusudia tujifunze ili yakaweze kusaidia na kuimarisha afya zetu. Tunaomba na kuamini kijua kwamba utatenda yote katika jina la Yesu. Amina. Katika vipindi vilivyopita tulijifunza nini maana ya afya, lakini pia kuna vitu ambavyo tulijifunza katika somo hilo, na pia tulijifunza kuna kanuni za kuzingatia katika afya zetu, na tukaona kuna kanuni 8 ambazo mwanadamu akizingatia anaweza kuwa vizuri katika afya yake. Katika siku ya leo tutazungumzia moja ya kanuni ya zile ambazo tulizitaja, ambayo ni kanuni inaitwa kanuni ya ulaji bora na unywaji bora. Ulaji bora na unywaji bora. Ubora na ukuaji wa miili yetu na akili zetu hutegemea aina ya vyakula tunavyokula na vinywaji tunavyokunywa. Pia hutegemea namna tunavyotumia. Kwa hiyo tumejifunza na kuona ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvitumie. Tumezungumza ya kwamba tambua ya kwamba kitu unachokula, unapokula lazima utambue kwamba hiki kitu ninachokula kinasaidia nini katika mwili wangu, lakini pia kinatengeneza vitu gani katika mwili. Ukishatambua hivyo, tambua na kuona ya kwamba hata unywaji wangu ninapokunywa, je, ninakunywa hiki kinasaidia nini katika mwili wangu? Kuna baadhi ya watu walio wengi wametumia vitu ambavyo pasipo kutambua au wametumia kwa kutambua, wametumia vitu ambavyo vimeleta madhara katika miili yao na kusababisha matatizo mbalimbali ambayo yameathiri miili yao. Mfano wa utumiaji wa pombe, mfano wa utumiaji wa vinywaji mbalimbali ambavyo vimekuwa ni athari kubwa sana katika miili yao pasipo kutambua kwamba vinaleta madhara. Na kuna wengine wanatambua vinaleta madhara lakini wanavitumia. Kwa hiyo tambua ulaji wako leo ndiyo matokeo ya kesho, na unywaji wako leo ndiyo matokeo ya kesho. Kwa hiyo ukizingatia afya utakuwa vizuri sana katika mwili wako. Lakini pia kuna aina za vyakula. Kuna aina 5 za vyakula ni muhimu kwa maisha yetu ya kila siku. Tulijifunza kuna kanuni 8 ambazo zinaweza kumsaidia mwanadamu kuwa vizuri, lakini pia kuna aina 5 za vyakula ambavyo tukivizingatia sisi kama wanadamu tutakuwa vizuri sana katika miili yetu. Vyakula hivyo ni vyakula vya wanga. Hivi ni vyakula vinavyotia nguvu mwili. Mfano wa vyakula vyote vya nafaka, ndizi na ndizi za kupika pamoja na viazi. Kwa hiyo vyakula hivi vya wanga vinamsababisha mtu kuwa vizuri katika mwili wake. Kwa hiyo unashauriwa ya kwamba tumia vyakula ambavyo vinaweza kusaidia mwili wako. Kwa hiyo vyakula vya wanga vinasaidia sana kuimarisha mwili wa mwanadamu na kuwa vizuri sana katika afya. Baadhi ya watu walio wengi hawajatumia vyakula vya wanga, hawajatumia vyakula mbalimbali ambavyo vingeweza kusaidia miili yao. Kwa hiyo zingatia vyakula hivi vyote ili viweze kukusaidia zaidi. Lakini pia kuna vyakula vya protini. Vyakula hivi ni vile vinavyojenga mwili kama vile mbegu, mboga mboga, lakini pia nyama, mayai, maziwa na kadhalika. Kwa hiyo fikiria kwamba je, vitu unatumia ni vya aina gani? Je, unatumia vinavyovunja mwili wako? Lakini yaweza kuwa unatumia vitu vya namna hii vikaweza pia kukuathiri. Kuna watu wengine wametumia vitu kupita kiasi. Kimfano utakuta mtu wakati mwingine anatumia hata mayai 5 kwa siku, mayai 10. Kwa hiyo hiyo nayo tambua kwamba utaleta athari katika mwili wako. Kwa hiyo vile unavyotumia tambua ni matokeo ya kesho. Kwa hiyo tutumie vyakula ambavyo ni kiasi, tusizidishe. Ukizidisha utasababisha matatizo mbalimbali ambayo yatadhuru na kuharibu afya yako. Lakini pia kuna vyakula vya vitamini. Hivi ni vyakula vinavyolinda mwili kama vile matunda ya aina mbalimbali na mboga za aina mbalimbali. Kwa hiyo hivi ni vyakula vinavyolinda mwili. Kwa hiyo mwili wako ili uwe vizuri lazima utumie vyakula vyenye vitamin ambavyo vitaendelea kusaidia kuimarisha mwili wako. Lakini pia kuna vyakula vya mafuta. Hivi hutia joto mwili kama kutia nguvu mwilini. Kwa hiyo mafuta pia yanahitajika katika mwili wa mwanadamu, lakini mafuta hayo yasizidishwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine wamekaanga vitu kupita kiasi, kwa hiyo imesababisha madhara makubwa sana katika miili yao. Kwa hiyo haya mafuta, kuna baadhi ya mafuta mengine ambayo yanasababisha madhara makubwa sana. Kwa hiyo usipende sana kutumia mafuta mengi ambayo yanaweza kusababisha madhara katika mwili wako. Kuna baadhi ya watu wamepatwa matatizo ya moyo, matatizo mbalimbali kwa sababu wametumia mafuta mengi ambayo yamezidi kiasi na kupata matatizo kama hayo. Lakini pia kuna vyakula vyenye madini ya aina mbalimbali. Haya yanasaidia kuendesha mifumo ya mwili na ogani mbalimbali mwilini na kuleta utendaji mzuri wa mwili. Kwa hiyo ukizingatia hivyo unaweza kuwa vizuri katika afya yako. Lakini pia kuna lishe bora. Watu hula chakula au kunywa wanaposikia njaa au kiu, na hapo ndipo mwili unapohitaji maji au chakula, au hula kwa kukidhi haja ya uchu walionao na mtindo wa maisha. Kwa lishe bora ili uwe vizuri katika mwili wako, ukizingatia mfumo wa ulaji pamoja na unywaji, utakuwa vizuri katika mwili wako. Lakini pia ulaji wa chakula yaweza kusababisha mtu kuwa na afya njema au magonjwa kwa kutokujali au kula chakula kisichofaa mwilini. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kutumia chakula ambacho hakifai katika mwili wako, utasababisha madhara makubwa sana katika mwili. Lakini pia lishe bora huzingatia ulaji na unywaji unaozingatia mahusiano ya vyakula mwilini. Lakini pia unaweza kujiuliza lishe ni nini? Lishe ni elimu au sayansi ya jinsi mwili unavyoweza kukitumia chakula katika njia mbalimbali. Moja, kwa kupatia mwili nguvu, kwa kujenga mwili, lakini pia kukinga mwili dhidi ya magonjwa na kuupa mwili afya. Kwa ujumla, vyakula vimegawanyika katika makundi 6. Kwa hiyo vyakula vimegawanyika katika makundi 6 ambayo tumeyataja. Kuna chakula cha kujenga mwili ambao ni protini, kuna chakula cha kujenga, kuna chakula cha wanga, ambacho ni carbohydrate, lakini pia kuna madini, lakini pia kuna vitamini, kuna maji ambayo pia yanajenga miili yetu. Kwa hiyo ukizingatia haya yanaweza kukusaidia sana katika mwili wako kuwa vizuri. Pendelea sana kuzingatia afya ili uweze kuwa vizuri katika afya yako, na ukizingatia afya ni sehemu moja ambayo inaweza kuwa msaada mkubwa sana katika afya yako. Lakini pia virutubisho vinahitajika sana vya mwilini. Kimfano tumezungumzia habari ya protini. Ni chakula cha kujenga mwili au ni chakula cha kujenga mwili tumezungumza, lakini pia kujenga mwili pale palipobomoka au kufanya mwili ukue na pia kuleta nguvu mwilini. Lakini pia mwanadamu huhitaji chakula hiki ili aweze kukua akiwa mtoto na baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walio wengi leo hata watoto hawawajali. Kwa hiyo watoto wamepatiwa vyakula ambavyo vinadhuru miili yao, vimewasababisha wakati mwingine watoto wale kudumaa kwa akili, vimewasababisha wakati mwingine kudumaa kwa hata ubongo wao unakuwa hauko vizuri, wakati mwingine watoto wamezaliwa wakiwa walemavu. Kwa hiyo zingatia kanuni za afya ili ziweze kukusaidia zaidi katika mwili wako ili uwe vizuri katika afya. Tumezungumzia kuna vyakula ambavyo vya protini, vya madini, vya wanga. Kwa hiyo na vyakula vingine vingi. Kwa hiyo ukivizingatia hivyo vitaweza kukusaidia zaidi katika mwili wako. Kuna baadhi ya watu walio wengi wanatumia vyakula ambavyo ni vichache. Kimfano unakuta kipo chakula cha wanga tu, alafu utakuta chakula kile kinarudiwa tu mara kwa mara. Asubuhi wamekula wanga, usiku wamekula wanga, halafu tena kunapokucha tena kesho yake wamekula wanga. Kwa hiyo unakuta ni vyakula vya wanga tu kila kunapokucha wanga. Kwa hiyo inasababisha pia madhara. Kwa hiyo endelea kutafiti ya kwamba hivi chakula hiki ninachokula kinatengeneza nini katika mwili wangu? Je, kinanisaidia au je kinaubomoa mwili wangu? Ukizingatia hayo utakuwa vizuri katika afya yako. Barikiwa na Mungu akubariki kwa kutufuatilia. Karibu tena kwa kipindi kingine. Asante, karibu.